Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wa Tanzania, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amenipa kibali na neema. Ikiwa ni jioni, nina somo ambalo linahusiana na nguvu ya mbolea ya kuku kwenye kilimo. Nguvu ya mbolea ya kuku kwenye kilimo. Katika mafundisho haya yako na video ambayo inaonekana kwenye skrini hapo. Utajifunza vizuri namna mbolea ya kuku inaweza kufanya kazi, lakini kabla hatujaendelea nitafungua maandiko matakatifu kutoka kile kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari ule wa 7. Neno la Bwana linasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Tuombe. Asante Bwana majeshi, ninakushukuru kwa jioni ya leo njema. Tazama Watanzania, Afrika na dunia nzima wanakwenda kusikiliza ujumbe ambao ni una manufaa katika maisha ya kimwili zaidi, hususan katika upande wa kilimo. Amen. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa majina yangu ninaitwa Ibrahim Failo Ng'ondya, anapatikana mkoa wa Iringa. Pia ni mfugaji wa kuku. Ndio maana jioni ya leo nimekuja na somo linalosema nguvu ya mbolea ya kuku katika kilimo. Nguvu ya mbolea ya kuku katika kilimo. Kwenye hiyo video ambayo inatembea hapo kwenye skrini unajionea namna mbolea ya kuku ilivyo na maajabu makubwa sana, na unaona namna muhindi ambavyo umestahimili. Muhindi uko vizuri sana, na tunaendelea kumwomba Mungu ili mvua iendelee kunyesha ili kusudi yaweze kufikia mwisho wa kukomaa. Ndugu zangu wafugaji nchini Tanzania, leo nimewaletea hiyo video fupi yenye mafundisho inayozungumzia habari ya nguvu ya kuku. Watu wengi tumekuwa tukichukulia poa habari ya mbolea ya kuku. Ndugu zangu, mbolea ya kuku ina nguvu ya ajabu sana kwenye mimea. Mmea wote ule ukipandia mbolea ya kuku unakuta unakwenda vizuri, unastawi vizuri, unastawi vizuri kabisa. Unayaona mahindi hapo namna yalivyo. Ndio maana leo nimeamua angalau kwa sehemu nikuletee hii video uweze kujifunza. Ndugu zangu, mimi nafuga kuku. Mbolea ile ambayo ninaizoa kwenye banda mara nyingi nimekuwa nikihifadhi kwenye shimo. Ulipofika msimu wa kilimo nikaitoa ile mbolea nikairusha kwenye kipande cha shamba ambacho unakiona hapo kwenye skrini kina mahindi. Nilirusha. Baada ya kurusha nikaleta kitendea kazi na nililimia ng'ombe. Nililimia ng'ombe. Baada ya kulimia ng'ombe nikachukua kamba nikakomolea, nikapanda mbegu yangu ya kisasa inaitwa DK 777. Naielewa sana hii mbegu ya DK 777 kwa sababu inafanya vizuri kwenye mazao. Hata mwaka jana nilipanda na mwaka huu nimeamua kupanda. Ndugu zangu, wewe ambaye umekuwa ukihangaika kutafuta mbolea, mbolea ya kuku ipo. Mbolea ya kuku inafanya vizuri. Cha msingi ni kuikusanya vizuri na kuwa na kuku wengi wa kufuga. Mimi nina kuku wa bandani ambao wananiwezesha mara nyingi kupata mbolea ya kutosha, kupata mbolea ya kutosha. Baada ya kulima, basi ile mbolea ya kuku nikawa ninaweka shina kwa shina. Baada ya kuwa mahindi yametoka, yameota, baada ya wiki 3 nikaanza kuchukua mbolea ya kuku ninaweka shina kwa shina.